Ya gofu ya Magical Kenya Open yameanza rasmi hii leo katika uwanja wa gofu wa Muthaiga, ambapo zaidi ya wachezaji 150 wanashiriki wakiwemo Wakenya 14. Hilary Anekea, mwanaspoti wetu, yuko kule amekita hema. Hilary, kwa sasa hasa nini kinaendelea?
Na Makori, shughuli nzima ya mashindano ya Magical Kenya Open mwaka 2023 yameanza rasmi, na nikujia kwako wakati huu ninakuja na taarifa nzuri, habari nzuri kwamba Mkenya Mutahi Kibugu anacheza vizuri, amemaliza sasa, amecheza 3 under na yupo katika nambari ya 11 katika ngazi za kimataifa. Amecheza vizuri na vile vile tumeweza kumshabikia, nimeongea na yeye, amesema amecheza vizuri, anatumai kwamba kesho atapoanza kucheza mwendo wa saa 6:30 hivi ataweza kuimarisha mchezo wake ili aweze kuibuka kidedea. Vile vile katika ngazi za kimataifa ama ngazi za kijumla ni kwamba kufikia sasa Dylan Mostert yule ambaye yupo kwenye skrini yako saizi anaongoza kufikia sasa na 7 under kutoka Afrika Kusini, Dylan Mostert. Kisha katika nambari ya pili tuna John Catlin. John Catlin ni raia wa Marekani ambaye yupo katika nambari ya pili. Kisha nambari ya tatu tuna Besseling. Besseling anatoka Uholanzi, yupo katika nambari ya tatu na Pino katika nambari ya nne. Na kumbuka kwamba gofu ni mchezo ambao unabadilika muda unaposonga, na kufikia siku itakapokamilika huenda wale wanaongoza saizi wasio wanaongoza, kwa sababu kuna wale ambao wapo kwenye kozi saizi wanacheza, akiwemo Mkenya Njoroge Kibugu. Kumbuka kwamba mwaka uliopita Njoroge Kibugu ambaye alikuwa amateur wakati huo, chipukizi ukipenda, ambaye alikuwa na miaka 18 mwaka uliopita aliweza kuwapiku wachezaji wa kongwe akiwemo Dismas Indiza na wengine, na akaweza kumaliza siku mbili za mwisho, aliweza kupita hatua ya mchujo. Kwa hivyo kufikia sasa hivi ndio taswira jinsi mambo yalivyo. Dylan Mostert kutoka Afrika Kusini, tuna John Catlin kutoka Marekani, Besseling anatoka Uholanzi, kisha Pino katika nambari ya 4. Na kwa kawaida iwapo hujafika hafla kama hii, hafla ya gofu ya kimataifa kama hii, nataka nikupe matembezi kidogo eneo hili uweze uone kunani, na nitaanza upande wangu wa kushoto ambapo mbele kabisa kuna hema kubwa sana la Absa. Kumbuka kwamba Absa ndio wafadhili wa mchezo huu ama mashindano haya ya Kenya Open, na kimombo tunawaita presenting partners. Wamesimamisha hema kubwa zuri pale, wameandaa mandhari ya kufurahisha kwa ili kuwawezesha mashabiki wale ambao wanakuja kuona mchezo huu kuwa na mandhari ya kufurahisha, waweze kufurahia utamu wa kuwa nchini Kenya na vile vile kuweza kuwaona wachezaji wao wanaopenda wakicheza eneo hile. Kwa hivyo pale ndipo Absa wanafanya mambo. Kumbuka kwamba wao ndio presenting partners, wafadhili wakuu wa mashindano haya, na wamefanya haya ndani ya miaka kadhaa sana, karibu zaidi ya miaka 10, 12 hivi. Upande wangu wa kushoto tena kuna gari hapa, gari zuri zaidi, ambapo gari hili linashindaniwa. Kando na ile pesa kubwa ambayo wachezaji watakuwa wanashindania siku ya Jumapili, kuna gari aina hili ambalo litashindwa na mcheza gofu yoyote. Kwa hivyo katika mchezo wa gofu tuna mashimo 18, na katika uwanja huu wa Muthaiga kuna shimo nambari 13 ambalo kidogo ni shimo tata, si rahisi kwa magofu wengi, na iwapo mwanagofu yoyote ataweza kupiga mpira kwa mkwaju mmoja kuingia shimo. Kuna wachezaji wa gofu pale ambao wanapasha pasha misuli moto kwa ajili ya shughuli nzima ya kuweza kucheza. Kumbuka kwamba bado kuna wale ambao walianza asubuhi, kuna wale ambao walianza alasiri, kuna wale ambao watacheza baadaye kidogo, na wapo hapo wanapasha misuli moto kidogo ili watakapoanza waanze kwa njia inayofaa. Na ndio hapo kidogo tu wanafanya ile inaitwa putting, kwa Kiingereza tunaita putting. Ndio ile unapopiga mpira uweze kuingia kwenye shimo inaitwa putting. Ndivyo wanafanya hapa katika hali ya kuweza kujitayarisha. Kabisa kwa upande wangu wa kushoto tena nikielekea upande huu tuna mashabiki. Kumbuka kwamba mashindano haya yako wazi kwa wale ambao wangependa kufika hapa kuweza kutizama, kuweza kushangilia wale ambao wanawapenda ama wacheza gofu wanawapenda. Na mashabiki wamefika hapa kwa wengi sana. Kumbuka leo ni siku ya Alhamisi na wamefika hapa kuweza kushabikia wachezaji wanaowapenda. Kwa hivyo nitakuwa hapa niweze kukuletea yale yanayojiri punde yanapojiri. Kumbuka habari za kina zitakujia mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa sasa nakurudisha studio.